بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام، كتاب الصلاة، باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Huu ni mlango wa sifa ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وهذا الباب مهم جدا ينبغي الاعتناء به. Mlango huu ni katika milango muhimu sana, kunahitajika watu kuupatiliza. حيث لا يمكن للمؤمن أن يقيم الصلاة كما أمره الله عز وجل حتى يعلم كيفية صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ليتبعه في ذلك، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقد جاء الأمر بالاتباع أو باتباع النبي صلى الله عليه وسلم خاصة في صلاته، كما قال صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. إذن هذا الباب من أهم الأبواب، باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Huu ni mlango wa sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kabbara fi salah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam pindi anapokabbir, yani anaposema Allahu akbar, sakata hunayhatan, sakata hunayha, ananyamaza au hunyamaza kitambo kidogo. Sakata hunayha ay qalilan, ananyamaza kitambo kidogo, kabla an yaqra, kabla ya kusoma. Faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe Mtume wa Allah, bi abi anta wa ummi, na kutakia ukombozi kwa baba yangu na mama yangu, na kutolea fidia kwa baba yangu na mama yangu. Bi abi anta wa ummi, kutakia fidia wewe kwa baba yangu na mama yangu. Ni maneno ambayo Waarabu huyatumia kuonyesha thamani na kima cha yule al-mukhatab, yule anayemsemesha, kwamba kwake yeye ni mtu ana thamani kubwa zaidi, na mtu yuko tayari kumtoa fidia baba yake na mama yake kwa ajili yake. Kwa maneno haya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ahqqu bihi wa ahlihi, anambia bi abi anta wa ummi.
Nakutolea fidia wewe kwa baba yangu na mama yangu. Araaita sukutaka baina at-takbiri wal-qira'ati ma taqul? Araaituka, pana tafsiri mbili. Araaita sukutaka, unakionaje kinyamazo chako? Unaweza kusema hivyo. Pia unaweza kusema araaita sukutaka, nipe habari kuhusu kinyamazo chako, yani akhbirni an sukutik, nipe habari kuhusu kinyamazo chako. Araaita sukutak ay akhbirni an sukutik. Kwa hiyo hii ni tafsiri nyingine ya pili, yote maana yake ni moja. Ukionaje kinyamazo chako, au nipe habari kuhusu kinyamazo chako, baina takbiri wal qiraa, baina ya kisomo, baina takbira na kisomo. Pana kinyamazo hapo, unyamaza wewe. Sasa wasemaje? Ma taqul, unasema nini au nini unasema ya Rasulullah? Qala aqul, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninasema Allahumma, ewe Allah. Allahumma ay maana yake ya Allah, fahudhifat ya an-nida wa uwidha anha al-mim al-mushaddada. Allahumma, ewe Allah, ba'id baini wa baina khataayai, weka mbali baina yangu mimi na baina ya makosa yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib, kama ulivyoweka mbali baina ya mashariki na magharibi. Kafu ni tashbih na mani masdaria, ay kama anavyosema kamubaadatika baina al-mashriqi wal-maghrib, kama vile kuweka mbali kwako ulipoweka mbali mashariki na magharibi, niweke mbali kabisa. Hii ni mubalagha katika al-mubaada, niweke mbali mimi na makosa yangu. Wanaqini min khataayai, na nitakase mimi kutoka kwenye makosa yangu. Kama yunaqa thawbu al-abyad min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutoka kwenye uchafu. Ad-danas ni al-wasakh, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutoka kwenye uchafu. Nisafishe kabisa, isiwe na makosa mimi, nitaharishe, tahirni, tatahiri na kuja hapo mbele. Allahumma ighsilni, ewe Allah nitaharishe mimi, min khataayaya bithalji walma'i walbarad, taharishe mimi kutoka kwenye makosa yangu kwa maji ya theluji, yani kwa theluji na maji na baridi. Iko tofauti baina thalj walbarad. Maji yanapoteremka kutoka juu yakiwa ni maji kisha yakiganda, inaambiwa ni athalj, na yakiteremka mabarafu, mapande ya barafu kisha yakayeyuka, albarad, au bilaks, kitu kama hicho. Lakini tofauti yake iko hapa. Kwa hiyo Allahumma ighsilni min khataayai bithalji walma'i walbarad. Kwa hiyo kuna mashruia katika hadithi hii juu ya kuwa kuna sunna iftitah as-salah baada ya takbira kuleta dua, inaitwa dua ul istiftah. Kwa hadithi hii inatufundisha hivyo, na istiftah inakuwa sirran la jahra. Na ndio maana akina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu hawakujua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema nini mpaka akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita sukutaka baina at-takbiri wal-qira'a, kwa hawajui anasoma nini sallallahu alaihi wasallam. Idhan dua al-istiftah inakuwa sirran la jahra. Kadhalika hirsi ya sahaba ala al-ilm, namna masahaba walivyokuwa na hirsi juu ya suala la ilmu ili wamwabudu Allah ala basira, na nyinginezo katika fawaid. Hadithi inayofuatia an Aisha radhiyallahu anha qalat, pokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaftihu as-salata bitakbiri, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaifungua sala kwa takbir, na sala miftahi yake ni takbir, Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifungua swala, kwa maana akianza swala, yastaftihu ay yabtadi'u, alikuwa akianza swala bitakbir wa takbir wal qira'ati wal qira'ata, sasa al qira'ati yastaftihu as-salata bitakbiri wal qira'ati, na kwa kisomo bilhamdillahi au bilhamdulillahi, kwa kirabu ya hikaya, bilhamdulillahi rabbil alamin, akianza kwa takbir na kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini unaweza kusoma kwa nasbi na kwa jar katika yastaftihu as-salata bitakbiri walqira'ata, au kasoma kwa jar, sio bisalati, yastaftihu as-salata bitakbiri walqira'ati. Lakini qiraa nini kwa wazi binasbi itakuwa sawa, itakuwa na atfi ala as-sala. القراءة imeotofisha katika as-sala, yastaftihu as-salata والقراءة. الصلاة يستفتحها بالتكبير والقراءة يستفتحها بالحمد لله رب العالمين. Walikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anaifungua swala, anaianza swala kwa takbir na anaanza kisomo kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sa, na alikuwa anaporukuu hakinyanyui kichwa chake, akakifanya kichwa chake kiko juu. Lam yushkhis ay lam yarfa, lam yushkhis ra'sahu, hakinyanyui kichwa chake, wala yusawwibuhu, wala hakiinamishi sana kupeleka chini. Walakin baina dhalika, lakini baina ya hapo, baina ar-raf'i wat-tanzil, walakin baina dhalika, ili kichwa kikae sawa sawa na mgongo. Kuna maana walakin baina dhalik. Wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, na alikuwa anapokinyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, lam yasjud hatta yastawi qa'ima, hasujudi mpaka alingane sawa hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Itidali yake huwa anasimama sawa sawa kwanza, sio sami Allahu liman hamida Allahu akbar kabla hajafanya hajasimama sawa sawa. Hakuwa akifanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa lam yasjud hatta yastawi qa'ima, hasujudu mpaka alingane sawa hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Wakana idha rafa'a ra'sahu, na alikuwa anapokinyanyua kichwa chake minas sajda, kutoka katika sajida, akitoka kwenye kusujudi pale, lam yasjud hatta yastawi qa'ida, asujudu mpaka alingane sawa hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Katika riwaya Muslim imekuja katika lafzi la Muslim hatta yastawi jalisa, katika lafzi la Muslim imekuja hivyo. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, na alikuwa anasoma katika kila rakaa mbili at-tahiyya, at-tahiyatu lillahi ila akhir at-tashahhud. Wa kana yaqulu, na alikuwa akisoma fi kulli rak'atayn at-tahiyya, katika kila rakaa mbili anasoma at-tahiyya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yafrishu rijlahu al-yusra, anautandika mguu wake wa kushoto, anaukalia ule mguu wa kushoto, wa yansibu al-yumna rijlahu al-yumna, na anausimamisha mguu wake wa kuume, anausimamisha, lakini wa kushoto anautandika, kisha anaukalia mguu wa kushoto na mguu wa kulia anausimamisha. Wa kana yanha an uqbati ash-shaytan, na alikuwa anakataza kitako cha shaytan. Wa kana yanha, na alikuwa anakataza an uqbati ash-shaytan, kitako cha shaytan. Huwa hiya an yaftarisha ar-rajulu qadamayhi, kuitandika mtu miguu yake, wajlisa ala aqibaihi, kisha akakaa kwenye visigino vyake. Kwa hiyo asikae kikao cha shaytan.
Wayanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha as-sab'i, na alikuwa anakataza kutandika mtu kuzitandika dhiraa zake, yani kuzitandika katika ardhi dhiraa zake, iftirasha as-sab'i, kama kutandika kwa mnyama au wanyama mbuawe, kama vile wanavyolala simba, kama wanavyolala chui, hata mbwa. As-sab'a kaftirashi kule imeandikwa uqbat ash-shaytan, udhifa ila ash-shaytan taqbihan laha. Jalsa ile imeitwa jalsa ya uqbat ash-shaytan kwa ajili ya kuikebehi na kuisema vibaya. Na kadhalika hapa udhifa ila as-sab'i taqbihan wa tanfiran, ni kwa ajili ya kutaka kuipa sura mbaya. Na sabu ni kullu hayawani muftaris, kullu hayawani muftaris anaitwa sabu. Ni wanyama mbuwa, wanyama wanaowinda kwa kutumia chonge zile dhunab, wanaitwa sabu. Haya, katika fawaidi zinazopatikana katika aya hii, katika hadithi hii, kwamba swala hufunguliwa kwa takbira ya ihram, Allahu akbar, na haitatosheleza nia tu mtu akaingia kwenye swala basi kaingia tu kwamba nia yake ni kuswali, lakini hakuleta takbira. Takbiratul ihram ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hiyo kama mtu hakuleta takbira, swala yake haitasihi. Kadhalika suratul Fatiha ni nguzo katika swala, na ndiyo inayoanza baada ya takbiratul ihram. Inayofuatia nguzo ya kimaneno ni alqiraa, kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Na kwa hadithi hii wakafanya istidlali baadhi ahli ilm, wakasema kwamba albasmala si katika Fatiha, bali wengine wakasema ni Fatiha katika Fatiha, lakini haidhihirishwi. Na hii ndio ilikuwa na nguvu zaidi, kuto kudhihirishwa bismillah pamoja na suratul Fatiha haidhihirishwi. Na kauli ya kwamba ni nguzo pia ina nguvu, na Ibn Kathir ameitia nguvu hii kauli na wengineo katika wanawachuoni. Na ahadithi zilizokuja za kutokudhihirisha bismillah ni nyingi, si kwamba watu wanaondosha hata bismillah sasa pia haitakiwi, la, ittiba'an li sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika fawaidi zinazopatikana kwamba wakati wa kurukuu atakiwa mtu akiweke sawa kichwa chake baina ya kichwa na mgongo, basi ukae sawa sawa, asiinamishe kichwa chini wala asikinyanyue juu, ukae sawa sawa, ulingane sawa. Na pia vile vile kuna mashruia ya kutulizana katika qiraa, katika qiyam baada ya rukuu, na kutulizana katika jalsa baada ya sijda ya kwanza kabla ya kwenda sijda ya pili. Ukae kidogo alafu ndio usujudu tena. Kwa hiyo na kipambanuzi baina ya sijida mbili ukitaka. Na nyinginezo katika fawaida ambazo mmesikia, haina haja kuzikariri, lakini fawaida ziko wazi, kuna yaliyokatazwa na yaliyoamrishwa hapo. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yarfa'u yadayhi, alikuwa anasema Ibn Umar, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi, alikuwa akinyanyua mikono yake uelekea wa mabega yake. Hadhwa mankibaihi, uelekea wa mabega yake, usawa wa mabega, akinyanyua mikono yake akiweka usawa wa mabega, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha iftataha as-salah, pindi anapoifungua sala, yani wakati wa kuianza swala, akinyanyua mikono yake na vidole vinakuwa vimenyooka, alkafu inakuwa kiganja kinakuwa kiko wazi na vidole vimenyooka. Allahu akbar, Inakuwa ni uelekeo wa mabega hivi, au uelekeo wa masikio, kwa maana vidole inakuwa katika uelekeo wa shahmatil udhun, njewe za sikio. Umefahamu? Kwa hiyo Allahu akbar, ile mikono sio Allahu akbar mtu afanye kitu kama na mapembe hivi. Allahu akbar, mwingine ikauka Allahu akbar. Kuna watu wafanya hivi, wameelewa kwamba uelekeo mabega ni hivi. Kila mmoja na fiqh yake. Mwingine Allahu akbar aweka mbele hapa Allahu akbar. Basi wengine yatokea tu imesadifu kwamba kanyanyua mikono, lakini hafikirii kwamba anachokifanya ni sunna, anafanya kwa mazoea tu Allahu akbar, arudisha. Kwa hiyo intabe, fanya istihdhari ya kwamba wewe unachokifanya ni sunna, kwa jua kwamba ufanye vipi sunna. Wa idha kabbara lirukui, na pindi anapokabiri kwa ajili ya rukuu, yani akitoka katika rukuu ile samia Allahu liman hamida, anyanyua mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha rafa'a ra'sahu min ar-rukuu, anaporukuu na anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, yani anapokuja kwenye itidali, rafa'ahuma kadhalika, ananyanyua hiyo mikono miwili hivyo hivyo, yani kama hivyo. Kwa kadhalika ikaraf'ihi inda iftitahi as-salah. Wa qala sami'a Allahu liman hamida, na anasema sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Tumeeleza jana kuhusiana kusema sami'a Allahu liman hamida kwa imamu na maamuma. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ametia nguvu riwaya kuonyesha kwamba pia maamuma atasema sami'a Allahu liman hamida, kadhalika rabbana walakal hamd, ewe Mola wetu tumekuitikia, tumekutii na ni zako wewe sifa njema. Wa kana la yafalu dhalika fi sujud, na alikuwa hafanyi hivyo katika sujud. Lakini ziko riwaya nyingine zinaonyesha kwamba Mtume swalla sallam alikuwa kadhalika yarfa'u yadayhi idha qama min at-tashahhud al-awwal. Sasa swali linakuja katika nafi hii ilikuwa hapa ni nafi al-ilmi au ni nafi al-muhaqqaq. Al-Imam Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah ta'ala ameeleza kwa kirefu kwa wale wenye kitabu Ihkamu al-Ahkam ya Ibn Daqiq al-Eid, ni vizuri wakasoma maelezo kuhusiana na kipengele hiki, kuna ilmu ndani yake, kwa pengine mtapata faida. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas bin Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa kusujudu juu ya viungo saba au mifupa saba. A'dhum anakusudia a'dha, katika baadhi ya riwaya imekuja a'dha. Nimeamrishwa mimi nisujudi juu ya viungo saba. Ala aljabha, juu ya japa la uso. Wa ashara biyadihi ila anfi, na akaishiria kwa mkono wake mpaka kwenye pua yake, kwa sababu yote ni jabha, kwa mpaka kwenye pua ni jabha, kutoka a'la alwajhi mpaka katika pua ndio sehemu ya sijda pia. Waliyadaini, na mikono miwili, yani alkaffaini nakusudia kusema aliyadaini ni alkaffaini kama ilivyokuja kwenye riwaya Muslim. Riwaya hii imesema aliyadain, lakini riwaya Muslim imesema alkaffain. Warukbataini, na magoti mawili. Wa atrafi alqadamaini, na ncha za nyayo, atrafi alqadamain, na ncha za nyayo mbili, kwa maana kwamba atasujudu kwa vidole vyake ndani ya butun asabi rijlain, matumbo au ndani ya vidole vya miguu miwili, na sio kwa nje. Kuna mtu mwingine atandika miguu yake nje hivi, ni khata katika kusujudu. Mtu anasujudu Miguu ameitandika, ametandika kucha zake hivi, inatakikana vile vidole visimame hivi. Hiyo ni atraf الرجلين au atraf au butuni asabi'i الرجلين, inatakiwa hivyo. Tusogee twende haraka kidogo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama ila as-salati yukabbiru hina yaqum, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama pindi anaposimama kwenye swala anasema Allahu akbar wakati anapokuwa amesimama, hina yaqum, wakati anapokuwa amesimama. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha anasema Allahu akbar wakati anaporukuu. Thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamida, kisha anasema amemuitikia Allah yule mwenye kumhimidi yeye. Hina yarfa'u sulbahu min ar-rak'a, wakati anaponyanyua mgongo wake kutoka kwenye rakaa. Thumma yaqulu wa huwa qa'im, kisha anasema na hali ya kuwa yeye ni mwenye kusimama, rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu tumekutii, ni zako wewe sifa njema, kwa sababu atfu tunasema rabbana ata'na walakal hamdu. Thumma yukabbiru hina yahwi sajida, kisha anakabbir anasema Allahu akbar wakati anapoporomoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Anapoporomoka kwenda kusujudu anasema Allahu akbar hina yahwi, wakati anapoporomoka sajidan, hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anakabiri wakati anapokinyanyua kichwa chake kutoka kwenye sujudi yani. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anakabbir. Thumma yukabbir hina yasjud, thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anakabbir wakati anaposujudu na kisha anakabbir wakati anaponyanyuka au anaponyanyua kichwa chake. Thumma yafalu dhalika, kisha anafanya hayo ay at-takbiru 'inda ar-ruku'i was-sujudi war-raf'i minhu wat-tasmi' 'inda ar-raf'i min ar-ruku'i wat-tahmid ba'da al-qiyam, anafanya hayo fi salatihi kulliha, katika swala yake yote, hatta yaqdiyaha, mpaka aimalize. Wayukabbiru hina yaqumu min athnatayn ba'da aljulus, na anasema Allahu akbar wakati anaposimama kutoka kwenye rakaa ya pili baada ya kitako. An Mutarrif bin Abdullah, yani bin Shikhir al-Amiri, Mutarrif bin Abdullah bin Shikhir al-Amiri rahimahullahu ta'ala anasema sallaitu ana wa Imran ibn Husayn, niliswali mimi na Imran ibn Husayn bin Ubayd al-Khuzai, niliswali mimi na Imran ibn Husayn bin Ubayd al-Khuzai radiyallahu anhu khalfa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, nyuma ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Fakana idha sajada kabbar, alikuwa anaposujudu anasema Allahu akbar. Wa idha rafa'a ra'sahu kabbar, na anapokinyanyua kichwa chake anasema Allahu akbar. Wa idha nahadha min arrak'atayn, na anaposimama kutoka kwenye rakaa mbili kabbar, anasema Allahu akbar. Wa idha nahadha ay shar'a fi an-nuhud min at-tashahhud al-awwal, wakati anapoanza kunyanyuka kutoka kwenye tashahudi ya kwanza kabbar. Falamma qada as-salata akhadha biyadi Imran ibn Husayn, wakati alipomaliza swala aliushika mkono wangu Imran ibn Husayn. Akhadha biyadi, aliushika mkono wangu Imran ibn Husayn radiyallahu anhu. Faqala, akasema qad dhakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amenikumbusha huyu swala ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Au qala salla bina salata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au alisema ametuswalisha sisi swala ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inaonyesha fadhila ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu bimulazamatihi sunnah. Pia vile vile inaonyesha mashru'iyya ya takbir hina sujud, wakati wa kusujudu, wa hina raf'i minhu wa hina alqiyam minhu والتشهد من التشهد القيام وحين القيام من التشهد الأول, wakati wa kusimama kutoka tashahudi ya kwanza. Yote haya yamefundishwa kutoka kwenye hadithi hii adhim. An al-Bara ibn Azib ibn al-Harith al-Ansari radiyallahu anhu, naye ni katika Aus.
Qal, amesema al-Bara, ramaqtu as-salata ma'a Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ramaqtu as-salata ma'a Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nilipatiliza swala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ramaqtu kwa maana ile nadhara ya taammul, kutazama kule kwa mazingatio. Kuna kitu unakitazama, yani kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa mtu fulani, kwa utazama kwa mazingatio. Ndio maana nasema ramaqtu, niliipatiliza sala ma'a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawajadtu qiyamahu faraka'atahu, nikakuta kisimamo chake kisha rakaa yake. Fa'tidalahu ba'da ruku'ihi, nikakuta kisimamo chake kisha rukuu yake kisha itidali yake baada ya kurukuu kwake. Fasajdatahu fajalsatahu baina sajdatayn, alafu sujudi yake na kitako chake baina sijida mbili. Kwa hiyo asema nikakuta kisimamo chake, rukuu yake, kisha i'tidali yake baada ya rukuu, kisha sijida yake, kisha kitako chake au kukaa kwake baina sijida mbili. Fasajdatahu fajalsatahu, kisha sujudi yake na kukaa kwake, ma baina taslimi wal insiraf, kiasi kile cha baina ya kutoa salamu na kusha sala, qariban min as-sawa, karibu sawa kwa sawa, qariban min as-sawa, ni venye kukurubiana katika usawa. Sijida, rukuu, yani hazitofautiani sana kwamba sasa atarukuu sana au kisimamo kirefu, ukiangalia rukuu fupi au rukuu ndefu sijida fupi, la, yani vinakurubiana. Utakuta kiraa kirefu kidogo, kisimamo, rukuu imepungua kidogo. Ukija kwenye sujida hivyo hivyo, raka ya kwanza na raka ya pili, kuna raka ya kwanza ndefu kidogo, ya pili imepungua kidogo. Hivi ilivyokuwa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati al-Bukhari, ma khala al-qiyama wal-qu'uda qariban min as-sawa, sio kuwa kisimamo na kitako au kukaa yuko karibu katika usawa, qariban min as-sawa, min at-tasawi kana bainahuma farq. Al-qiyam lil-qira'a wal-qu'ud lit-tashahhud, kidogo kulingana katika usawa. Zibaki hadithi ngapi hapa? Tumesoma hadithi moja. An Thabit al-Bunani an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Thabit al-Bunani kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu amesema, inni la alu an usalli bikum, hakika mimi sitafupilizika kuwasalisha nyinyi. Inni la alu an usalli bikum, hakika mimi la alu, sitafupilizika an usalli bikum, kuwasalisha nyinyi, kama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bina, kama nilivyomuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akituswalisha sisi. Qala Thabit, akasema Thabit ibn Aslama al-Bunani maulahum al-Basri rahimahullah ta'ala, akasema fakana Anas, akawa Anas radhiyallahu ta'ala anhu yasna'u shay'an la arakum tasna'unahu, kamaona Anas anafanya kitu ambacho siwaoni nyinyi mnakifanya. La arakum, siwaoni nyinyi, tasna'unahu, mnakifanya. Anambia wale jamaa zake katika wakati wake. Kitu gani? Kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku' intasaba qa'ima, alikuwa anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, intasaba qa'ima, analingana sawa hali ya kuwa mwenye kusimama, ile itidali yake anakuwa anasimama sawa sawa, hata yaqula alqa'im, mpaka anasema mwenye kusema qad nasi, amesahau. Qad nasi, amesahau. Wa idha rafa'a ra'sahu min as-sajda, na anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye sajda, makath, anakaa hata yaqula alqa'il qad nasi, mpaka atasema mwenye kusema amesahau. Lakini sio ya kupitiliza. Aliwaswalisha akaswali namna hiyo. Ile hirsi ya sahaba na tamassuk bisunna, pupa ya masahaba tamassuk na sunna. Kadhalika iliyo sheria ni tatwilu alqiyam, kurefusha kisimamo baada ya rukuu walijulusi baina sajdatayn. Lakini mtu akirefusha sana mpaka ikawa Kiada kwamba amerefusha. Sasa Shafi'i wanasema swala itabatilika, sio kama alivyosema katika Ibn Shihabuddin ibn Naqib katika Umda, tatwili ile ambayo ni imetoka nje ya ada, lakini hii kubatilika kunahitaji dalili pia. An Anas radhiyallahu anhu qala ma sallaitu waraa imamin qat, anasema imepokewa kwa Anas radhiyallahu ta'ala anhu, sijawahi kuswali nyuma ya imamu kabisa. Aha. Na jana tulitoa maelezo kuhusu qat hapo, maana yake kwamba sijaswali nyuma ya imamu tangu muda huo mpaka kusema kwangu leo, ndio maana ya qat. Kama tulivyoeleza kwamba al-Imam Ibn Hisham katika Nazmu Qawaid al-I'rab ameeleza jambo hili, qat na'udhu abadan dhurufu lakinma istighraquha ma'ruf, inakuwa ni istighraq ya muda, audhu na abada kwa mustakbal, qat kwa almadhi. Kwa sijawahi kuswali nyuma ya imamu yoyote tangu wakati huo mpaka kusema kwangu huku. Akhaffa salatan, aliyekuwa mwepesi zaidi kwa swala, wala atamma salatan, wala aliyekuwa mtimilifu zaidi kwa swala, mimman bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kuliko mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Leo itatosha hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.